Kuna TV show inaitwa Dolce Amore, manake Sweet Love kutokea Ufilipino, ni ya mwaka 2016, kuna miaka kama 8 mpaka saizi. TV shows za Ufilipino zina content ambayo inafanana, yani ile central theme zote zinafanana, hasa kwenye mambo ya mapenzi. Yani inaweza zikawa tamthilia nyingi ambazo zina ideas tofauti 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 kwenye mapenzi, lakini ile central content, ile theme yake ikawa ni sawa. Yani Wafilipino wenyewe wanaamini kwamba mapenzi lazima yaanzie utoto, yani mlikuwa wadogo mnafahamiana, ikaja kwenye ujana, kwenye haso mkakutana, mapenzi yakaanza, na mwisho basi mkahaso mpaka kuyafikia hayo mapenzi. Sasa basi, kwa ufupi tu, kwenye Dolce Amore, Sweet Love kuna vijana wawili ambaye ni Tenten pamoja na Serena. Serena na Tenten walikutana wakiwa wadogo sana, kipindi hicho wako shule. Kwa hiyo ulianza ule urafiki wa kalamu, yani ile pen pal, unatumiana barua kama marafiki wa kawaida kabisa. Kwenye haso za maisha wakakutana, walivyokutana wakafall, yani mapenzi yakaanza. Lakini kibaya ni kwamba huyu Serena alikuwa anatokea kwenye familia ya kitajiri, wakati Tenten familia yake ni ile za chini kabisa. Kwa hiyo sasa katika mapenzi yao kukaa na vikwazo vingi sana, kwa sababu wazazi wa Serena walikuwa wanamhitaji kijana mwingine ambaye anaitwa Giancarlo ili amuoe Serena, kwa sababu status ya familia yake Giancarlo inafanana na status ya familia ya Serena. Lakini Serena kampenda Tenten na Tenten kampenda Serena, japo Tenten familia yake ni kipato cha chini. Kwa hiyo haso zikawa nyingi sana, challenges zikawa nyingi sana kwenye mapenzi yao. Mwisho wa siku, baada ya kupitia vitu vingi sana, kwa sababu wazazi wa Serena walilazimisha sana Serena aolewe na Giancarlo, na kweli ndoa ilitokea, walioana kweli, lakini moyo wake uko kwa Tenten. Akaanza kufight sana ili aweze kumpata, kumrudisha Tenten tena. Ishu zikawa nyingi sana, na mpaka sasa wakaamua hawa wawili kwamba tumeumizwa na watu wengi sana kwenye mahusiano yetu, familia hazitaki, na mbaya zaidi kwenye mapenzi yao ikatokea mpaka kifo cha kaka wa Tenten, alikuwa anaitwa Bingoi. Bingoi anafariki kwa sababu ya mzazi mama wa Serena aliyemlea kutaka kusababisha kifo cha Tenten, mpaka Bingoi anaamua basi ni bora afe yeye ili mdogo wake abaki. Kwa hiyo mapenzi haya yalisababisha vitu vingi sana, na mwisho wa watu wakaamua sasa inabidi tujitoe sadaka kwa ajili ya mapenzi yetu, inabidi tu sacrifice, tutoe kafara. Wakaamua kuondoka na kwenda mbali ya kila mtu, kwamba waende wakaanze maisha mapya ili waweze kuipata furaha yao ya ukweli katika mapenzi yao. Na mwisho wa siku walifanikiwa, wakarudi, ndoa ikafungwa. Sasa basi, narudi kwetu wa Afrika au Afrika mbali, Bongo. Sisi wa Bongo tunaamini kwamba mapenzi ni upendo. Yaani tunaamini kwamba ili watu wawe wapenzi basi wawe wamependana. Lakini ukilitafsiri hili neno kupenda, love means caring. Yaani kupenda manake kujali. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kujali, maana yake anaweza kupenda. Lakini je, huyu mtu ambaye anaweza kupenda, ambaye anaweza kujali, anaweza kujitoa sadaka kwa ajili ya furaha yake na ya mwenzie? Hiyo ndio issue. Na ndio maana mahusiano yetu mengi yanavunjika kwa sababu tunakuwa hatuna kitu ambacho tumekifanya kwa ajili ya mapenzi yetu. Mapenzi yanahitaji sadaka. Sadaka, au unaweza kutumia neno baya kabisa kwamba mmetoa kafara gani kwa ajili ya mahusiano yenu? Kafara gani ambayo mmeitoa? Mmefanya nini kwa ajili ya mapenzi yenu? Kitu gani ambacho kila mtu alijitoa kwamba sasa mimi napigania furaha yangu na ya mwenzangu? Na kwenye kujitoa sio pesa. Yaani unaona kwenye tamthilia Serena anapambana na penzi la Tenten ambaye hana kitu. Wanajitoa sadaka, wanatoa kafara kwenye mapenzi ili furaha yao ya mapenzi iweze kutimia. Sisi tunaamini kwamba mkishapendana inatosha. Upendo hautoshi. Yaani mapenzi yatafsiriwi kwa ajili ya upendo tu. Na ndio maana unaweza ukakaa ukasema, mtu fulani mimi anivutii, yani simpendi kabisa. Lakini huyo mtu akisogea karibu yako, unaweza ukashawishika ukaanza kumpenda, kwa sababu mapenzi yanatafsiriwa hata kwa lifestyle. Unaweza kumpenda mtu hata jinsi anavyoishi tu, decent, yuko kimya muda wote, mpole, ukampenda. The way anavyoongea, the way anavyokujali, ukampenda. Lakini vipi kuhusu sadaka? Vipi kuhusu kafara? Anaweza kujitoa kwa ajili yako? Vitu ambavyo mpenzi wangu havipendi naweza kuviacha ili hali mimi navipenda? Hiyo ndo sadaka, hiyo ndo kafara. Umejitoa mara ngapi kwa ajili ya kuilinda furaha yako na ya mwenzio? Au ni selfish, unajiangalia furaha yako tu? Vipi kuhusu maumivu ya mwenzio? Umejitoa mara ngapi kuhakikisha mwenzako haumii, au nyinyi nyote wawili hamuumii? Kuna kafara yoyote ya mapenzi ambayo mmeifanya, mmejitoa? Au na nyie ni ile bwana, mimi mwanamke wangu dada yangu hampendi, kwa hiyo siwezi kuwa naye. Unamuumiza mtu kwa sababu ya matakwa ya mtu mwingine. Kakaangu hamkubali hata kidogo, kwa mimi siwezi kuwa naye. Manake hapo hakuna upendo. Upendo ni sadaka, kafara, neno baya kabisa. Unaweza kujitoa kafara kwa ajili ya mwenzio, ukaacha kila kitu ambacho hakitaki kwa ajili yake. Hayo ndo mapenzi. Upendo ni sacrifice. Upendo sio kujali peke yake, haitoshi. Yaani haitoshi kujali tu kwamba mimi namjali mtu fulani nampenda. Unaweza kumjali mtu yeyote anaweza kujali, lakini kujitoa sadaka ndo kipimo cha upendo. Kusacrifice maisha yako kwa ajili ya mtu mwingine ndio kipimo cha upendo. Tutaamini kwamba nyinyi mnapendana pale ambapo tunaona mnapigania penzi lenu, mnajitoa sadaka kwa ajili ya furaha yenu, mnapambana, mnatoa kafara, mnajitoa nyinyi kafara kwa ajili ya mapenzi. Na hayo ndo mahusiano, nothing else.